Karibu mwalimu, natumai Mumias kwema. Karibu sana katika kipindi hiki.
Kwema kabisa. Nashukuru sana nimekaribia.
Naam, karibu sana.
Mumias kwema ndugu yangu. Nashukuru.
Labda tuende moja kwa moja msamiati wa maradhi ama msamiati wa magonjwa.
Naam. Kweli kabisa.
Na siku zote mtazamaji, ukiona tunaangazia msamiati katika uwanja fulani, tunakupatia fursa ya kuweza kuimarisha insha yako. Kando tuna matumizi ya jumla ya lugha ya Kiswahili, tunakupatia fursa ya kuweza kupanuka na kukua zaidi katika kuweza kutumia bila shaka msamiati wako katika insha na kadhalika. Naam, sijui tuanzie wapi mwalimu Omusikoyo?
Nafikiri tuanzie kwa neno lenyewe ugonjwa, ambalo pia ngeli yalo ukanganya wanafunzi wengi zaidi.
Naam.
Kwamba tujue neno ugonjwa lina visawa vyake. Ugonjwa pia huitwa ukongo.
Naam.
Huitwa ukongo, pia huitwa maradhi na pia huitwa uele. Na katika visawa hivi vyote, ya ajabu ya maajabu ni kwamba ngeli ni tofauti kabisa. Kwa mfano, neno ugonjwa liko katika ngeli ya uya. Kwa hivyo linapatanishwa kisarufi katika ngeli ya uya, kumaanisha kwamba ugonjwa uliotutatiza ni wa corona. Magonjwa yaliyowatatiza ni ya malaria. Unaona kwa mfano. Kwa hivyo kama ni umoja ni ugonjwa, wingi ni magonjwa, ngeli ya uya. Kisha neno ukongo pia ambalo lina maana ya ugonjwa, ukongo liko katika ngeli ya uu. Ugonjwa wangu, ugonjwa wetu. Yaani ukongo wangu, ukongo wetu. Kwa hivyo ukongo katika ngeli ya uu pia ni kisawe cha neno ugonjwa. Vile vile neno maradhi liko pia katika ngeli ya liko katika ngeli ya yaya na ilikuwa na maana ya ugonjwa. Maradhi ya fulani, maradhi ya watu fulani kwa kuwa wingi. Kwa hivyo maradhi ni ngeli ya yaya. Kisha mwisho kuna neno ambalo ni uele. Uele ni tofauti na uwele. Manake uwele ni uwele ambaye kuna herufi wa, ni umoja wa nafaka ambayo inaitwa mawele. Kwa hivyo mawele yani mtama ndio uwele. Lakini ugonjwa ni uele na wingi ni ndwele. Kwa hivyo uele katika wingi ndwele pia ni ugonjwa na ni katika ngeli ya uzi. Katika ngeli ya uzi. Ugonjwa au uele ambao ulimtatiza, ndwele ambazo ziliwatatiza.
Naam.
Kisha tukitoka hapo ni muhimu pia kuzingatia watu ambao hupatikana pale hospitalini ama ambao huhusiana mambo na magonjwa. Kwanza kuna mgonjwa ambaye pia anaitwa muwele ama mgonjwa. Kuna daktari ambaye pia huitwa tabibu. Kuna mkunga ambaye ni mtu ambaye huzalisha akina mama ama wajawazito pale hospitalini ama hata nyumbani. Kisha kuna nesi ambaye huitwa mwalisaji ama muuguzi. Alafu pia kuna mgangaji. Mgangaji si mganga, bali mgangaji ni mhazigi. Na mhazigi huyu ni mtu ambaye ana ujuzi wa kuweza kufanya nini? Kuweza kuunga viungo vya mwili ambavyo vimepindika ama kuvunjika. Anaitwa mgangaji ama mhazigi. Naam.
Naam, kwa hivyo pale ugonjwa, nafurahi kwamba umeweza kutoa maneno mengi tu ambayo yana maana sawa pale kuweza kumfaidisha ama kumfaidi yule mwanafunzi. Umezungumzia mhazigi, masuala ya mifupa, viungo, mifupa, natumai pale pale kwa mhazigi.
Naam. Basi huyu ndiye mhazigi. Naam.
Naam, zaidi ya pale.
Zaidi ya pale tujikite katika tuanze na ugonjwa wa corona ambao kwa hakika sasa hivi ndilo janga la kimataifa. Kwa hivyo corona, kwanza kumekuwa na mushkili wa maendeleo yalo, watu wakisema kwamba ni corona ya herufi cha, na hapo kukawa ni galati sana. Sababu katika Kiswahili kwa hakika herufi cha haiwi uchi bila herufi ha. Kwa hivyo cha msingi ni kutumia neno corona, tulikuwa tunatumia herufi k, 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 Q, corona. Ingawa tunajua kwenye kamusi tangu zamani corona ni kile kinu ama kile kiwanda cha kutengeneza kutengeneza kamba kwa kutumia nini, makonge ama kutumia katani. Lakini kwa sasa hivi kwamba ni neno ni msamiati zuka, ni vizuri tutaje tukitumia neno corona kama tutaweka katika italiki ulivyosema kakangu.
Kwa hivyo kama lazima tutumie lilivyo katika Kiingereza, lazima tuweke katika italiki kutokana kwamba ni neno ambalo limeweza kutolewa katika lugha nyingine tofauti, kubadilisha, kuchanganya ndimi hasa.
Kweli. Kweli.
Lakini ikawa kwamba ni kutohoa na kutumia katika Kiswahili, basi ni ka ile k.
K, herufi ya K, K.
Aha, naam. Aha.
Kisha ni muhimu kujua namna ugonjwa huu unavyoweza kukingwa. Nafikiri cha msingi ni kujua namna ya kukinga. Tumesikia kila mara so umekuwa ni mkarara, kimekuwa ni kibwagizo kwamba tuweze kunawa. Na kwa vile kibwagizo tuseme kwamba tuweze kunawa nawa. Tunawa kila wakati, na unaponawa nawa vyema. Nawa vyema inamaanisha kwamba na kwa muda mrefu kama takriban sekunde 20 hivi ama zaidi, na kwa kutumia sabuni Na maji hayo safi, sio maji ambayo wengine wamenawa ndani yayo. Kumaanisha kwamba ni vyema zaidi ama salama zaidi ukinawa kwenye maji ambayo yanatiririka. Kisha unaweza tumia pia, kuna kemikali ambazo zimeundwa kwa pombe. Pombe inasemekana kwamba pombe pia ina viuavini ambayo ni bora zaidi. Kisha kuna hatua nyingine ya kutumia shashi, wengine husema karatasi shashi. Kwa hivyo karatasi shashi pia ni nzuri sana ya kutumia ili kujikinga na maambukizi hayo, na pindi tu baada ya kutumia shashi inashauriwa uweze kuitupa jaani ili tena isije kurudia kutumia mara pili. Utakuwa kama unajipangusa ama unajisambazia virusi ama vile virusi vile mahali pengi.
Nikurejeshe pale kwa nawa.
Naam.
Ni sawa tu kusema nawa ama nawa mikono?
Nawa si lazima mikono. Ujue tofauti ya kuoga na kunawa ni kwamba kuoga ni kuoga mwili mzima, lakini kunawa ni kiungo chochote kile. Unaweza sema nawa mikono, nawa uso,
Kwa hivyo lazima uongeze mikono kwa sababu miguu bado waweza sema nawa.
nawa pia. Kwa hivyo tunasema nawa mikono, nawa miguu, nawa uso, kwa sababu ni sehemu. Kwa hivyo ni nawa mikono. Kwa hivyo tunayo nawa mikono.
Naam.
Asante. Kisha mbali na kutumia shashi, karatasi shashi, pia tunaweza kutumia hanchifu. Kwa wale ambao karatasi shashi tunaweza kutumia hanchifu, ingawa hanchifu imesemekana kwamba watu wataitumia kwa muda mrefu bila kuzingatia usafi, na tena utajikuta labda tena ukiendelea kujipaka vile virusi na utakuwa bado umefanya kazi ambayo si nzuri vile. Kisha kuna kule kujikarantini ambapo umeona hata serikali imechukua hatua mwafaka wakati huu, hatua madhubuti, alivyosema mwenzangu hapa kwamba hata watu wameanza kufurushwa katika maeneo yenye wingi wa watu, maeneo ambayo yana utitiri wa watu. Nimepita leo pale Harambee sokoni, watu bado wamepuuza sheria tu, wamejazana kweli kweli, wamebanana pale sokoni. Mambo kama ni hatari zaidi. Kwa hivyo tujikarantini, tuweze kujitenga, tukae mbali na wengine. Hata tunapokaa mbali na wengine, hata tukua wawili ama wachache tulivyo hapa hivi studioni, ni vizuri kukaa mita moja mbali mbali kama tulivyokaa hapa hivi. Sio tena bado tumesongamana na kubanana, bado si salama. Kisha kuna ile swala la kuvalia barakoa ama pia ukipenda kibarakoa. Wengi wametoa maneno mapya, wengine wanasema inaitwa figu. Muuliza juzi rafiki yangu, mshauri wangu Mwalimu Hamisa Babusa, daktari wa kule Chuo Kikuu cha Kenyatta, akaniambia kwamba yeye haya mengine ya barakoa akubaliana nayo kwa sababu tayari yako kwenye kamusi na anamaanisha mambo mengine tofauti. Kile kitambaa ambacho wanawake hususan wa dini ya Kiislamu hujifunga, ujitandia kichwani ama usoni.
Kwa hivyo kivyake figu.
Anasema kwamba hata figu hata barakoa la mambo ambayo watu wanabuni tu ili yeye anasema kwamba ni kikinga pua.
Kwa hivyo yeye anahisi neno kinga pua, mask ile.
Kikinga pua. Mask ile
Lakini ni zaidi ya pua.
zaidi ya pua.
Kivyangu nahisi ni zaidi ya pua.
Ni zaidi ya pua. Kwa hivyo yeye mwanalimwengu wake unampeleka pale, lakini wengi kwenye mtandao nimeona wakisema barakoa ama kibarakoa, na pia wamesema figu.
Kwa hivyo tutumie barakoa ama unahisi wewe unahisi vipi?
Mimi nahisi tutumie tu maneno haya yote kwa sababu watu washazoea barakoa ili wajue tunasema nini. Nafikiri wakati huu ambao kuna hali tete ni watu kujua kile kitu, kile kifaa cha kutumia. Kwa hivyo washazoea barakoa, tutumie barakoa ili wajue namna ya, wajue kwamba ni muhimu kutumia.
Kuna wale wanatoa mask inakuwa maski.
Oh.
Sijui kama hapo vipi. Kuna wale wanatoa, nimesikia ukitoa pia handkerchief.
Hapana, hanchifu. Hapo nimesema hanchifu. Hilo inakubalika ni kwenye kamusi.
Handkerchief. Aha. Kwa hivyo yaruhusiwa tutumie maski pia, tuweza toa.
Tutumie tu, tutoe tu kwa sababu sasa bora watu wapate ujumbe. Cha muhimu ni kuwasiliana. Bora tuwasiliane, watu wajue wanafaa kupaswa kwa wanafaa kufanya nini.
Achia mbali kuwasiliana kwa sababu kuna mwanafunzi ambaye anatazama na atatumia katika insha. Kwa hivyo akatumia figu, akatumia barakoa, akatumia maski.
Itakuwa maana nyingine tofauti. Barakoa ina maana pana zaidi kwenye kamusi.
Kwa hivyo mwanafunzi akitaka kusema mask katika insha yake kwa mfano, atumie neno gani?
Sasa afadhali basi ile lako la kutoa maski.
Maski, eh?
Maana sasa itakuwa limetolewa lakini haijaenda mrama, hajaenda mrama. Hapo kwenye kamusi kuna barakoa ina maana nyingi nyingi sana, mara maana karibu tatu na zote hazimaanishi ni neno ambalo linakuwa
Kwa hivyo kamusi hazina neno, hazina tafsiri ya neno mask.
hazina.
Lakini neno ambalo limekuwepo kwa muda, si neno ambalo limeanza na corona.
Limekuwepo kwa muda sana. Limekuwepo kwa muda sana kwa kweli.
Kwa hivyo pale watafiti wana kazi, lakini sijui kwa nini kivyangu nahisi barakoa ipo sawa kwa sababu ni neno ambalo, lakini sawa.
Ipo sawa kwa sasa. Ipo sawa.
Kwa hivyo zaidi ya pale sijui kama tiririsho.
Zaidi ya pale pia kuna kile kiua viini. Wale watu walikuwa wanasema sijui sanitizer ama nini. Pia wamekuwa wakitumia neno kieuzi. Pia nimepata pingamizi, watu wakapinga wakabisha. Jua Kenya ni watu wa kubishana. Kwa hivyo ni muhimu tu tukumbatie maneno ili tuweze kujua namna ya kujikinga. Kwa hivyo kieuzi ama sanitizer, wengine husema kinini, wengine husema kitakasa, wengine husema kitakasi. Kwa hivyo nafikiri hayo pia ni muhimu kuzingatia. Na pia kuna glavu. Na lile ambalo watu wengi hawajui ni kutumia vyoo vya umma. Kwamba ni muhimu sana tutahadhari, tuzingatie usafi mkubwa tunapotumia vyoo vya umma. Maanake misala hiyo pia huenda imetumiwa na watu wengine ambao walikuwa na virusi Na kwa namna moja au nyingine utajipata ukiwa umeambukizwa. Kwa hivyo vyoo vya umma pia ni muhimu sana kutahadhari wakati tunapovitumia. Haya ndio nilionayo kuhusu corona.
Vyoo vya umma, pana neno jingine misala, ni sawa kukuita pia misala, misala kutokana na neno msalani natumai.
Misala ndio muhimu zaidi. Ndio la adabu zaidi hilo.
Kwa hivyo hapana tatizo pale.
Naam.
Naam, ya corona natumai sasa tupo sawa mtazamaji. Karantini ushaelewa basi, ukisikia kwamba ameweka karantini, kumbuka mara ya kwanza nikilipata neno hilo ilibidi nimetafuta Kiingereza nitafute maana ya quarantine ndipo nikaweza kuelewa hasa ni nini, kwa sababu wengi walikuwa wanasema amewekwa katika karantini, na kidogo ikawa inaleta hali ya kukanganyika kidogo, lakini kama ushaelewa basi heri. Na kando na neno hilo umeelezwa kuhusiana na vieuzi, umeelezwa vile vile kuhusiana na bila shaka tumezungumzia barakoa, tumezungumzia vile vile maski, tafsiri yake ya moja kwa moja. Natumai kwamba ni corona, tushaeleza. Waweza andika corona ya Kiingereza ama ile ya kiasilia, tuna uhakika kama Kiingereza haswa, lakini inamaanisha kwamba ukiandika hiyo basi lazima uitie kuashiria kwamba ni lugha geni ama ni neno ambalo limeweza kutolewa katika lugha nyingine, lakini katika Kiswahili sawia na maneno mengine tu. Tumeona Kameruni kwa mfano, Kameruni anza na leta C, lakini katika Kiswahili tunabadilisha kwa sababu Kiswahili hakina C katika herufi zake, basi tunalazimika kuweza kutumia K. Nakumbuka hata hiyo quarantine nikijadili na mmoja hapa nikawa namueleza kwamba kwa sababu Kiswahili hakina leta Q, ndio maana basi imelazimu tuweze kuchukua pale karantina ili kuweza kulazimisha basi utohozi ule kuweza kuingiana. Kwa hivyo ni baadhi ya masuala ambayo lazima tuweze kumakinikia. Kumbuka ni msamiati wa maradhi, sio msamiati wa corona. Kwa hivyo yale ya corona labda tuiachie pale, tuingilie masuala mengine.
Kweli.
Mwalimu, naona kuna mengi na muda wetu wa kwenda, lakini tutajaribu kadri tuwezavyo tugusie masuala kadhaa wa kadhaa.
Mengi sana. Ni kweli.
Kwako mwalimu.
Asante. Pia kuna ugonjwa ambao tumekuwa mara nyingi tukihofia hapo awali, sasa corona imekuja kuumeza, ugonjwa wa ukimwi. Unajua ugonjwa wa ukimwi watu wamekuwa wakiuchukulia kwa namna mbaya kwamba ni ukosefu wa kinga mwilini. Kwa kweli mtu akikosa kinga mwilini hawezi kuishi hata siku moja. Ile tu kwamba ile tunaita wazungu ita CD4 count zake huwa zimeshuka kidogo. Kwa hivyo ikiwa CD4 count zimeshuka, neno mwafaka la kutumia hata kwenye kamusi ni upungufu wa kinga mwilini. Lakini maandishi yanabaki tu vile vile ukimwi. Kwa hivyo ukimwi kwa ufupi, urefu walo ni upungufu wa kinga mwilini. Na pia kwenye kamusi kuna neno VU. VU iko na defa va. VVU, defa va, kwa maana ya virusi vya ukimwi. Kisha twende kwenye ugonjwa ambao unaitwa mnoga. Siku hizi watu wengi wana matatizo ya kutokwa na damu, kutokwa na damu puani. Ugonjwa kutoka damu kwenye pua huitwa mnoga.
Naam.
Mnoga. Na mnoga huu pia huweza kuitwa mjusi. Huitwa mjusi kama ile mjusi kafiri, lakini mjusi ambayo ina maana tofauti pia. Kwa hivyo mjusi pia ni mnoga. Na ugonjwa huu kutoka damu puani pia unaitwa muhina. Fulani anaugua muhina. Usije ukachukulia vibaya kwamba labda ukijigonga mahali ama ukapata jeraha fulani ukatokwa damu una ugonjwa wa muhina. La hasha. Muhina huwa tu ni kwamba kuna mishipa fulani kwa kwenye pua ya mtu ambayo imelegea ama imekuwa hafifu, na inapoenda kuchomwa kwa kutumia stima, basi ataweza kupata nafuu na ugonjwa wa muhina ama mjusi ama mnoga utaweza kwisha. Kisha kuna ugonjwa ambao umekuwa ukitatiza watu, wa jamaa zangu wameniuliza kwamba tutofautie studioni kati ya safura na unyafuzi. Tofauti kwa kati ya safura na unyafuzi. Kwa hakika safura ni ugonjwa ambao unakaa kama anemia, lakini sio anemia. Ni kwamba kuna wadudu ambao pia wanaitwa safura. Wadudu hao wanapomwingia mtu mwilini humfyonza damu, humfyonza ngeu na kuweza kumwachia ugonjwa wa safura ambao ni wa kupungukiwa damu mwilini. Kwa hivyo safura ni ugonjwa wa kupungua damu mwilini na unaambukizwa kutokana na wadudu ambao wanaitwa safura vile vile ambao wanaingia mwilini na kufyonza damu ya mtu. Kila kama utakosa damu kwa labda kwa kukosa lishe bora na kadhalika, basi utakuwa unaugua magonjwa ya anemia. Na kuna kule pia kukosa lishe bora na ukaugua magonjwa fulani. Ugonjwa ambao si nao ni si anemia kwa sababu hujakosa damu, lakini mwili umedhoofika kwa kukosa chakula cha kutosha, umekosa lishe tosha. Ugonjwa huo unaitwa unyafuzi. Unyafuzi ambao pia huitwa kwa shoko. Huitwa kwa shoko.
Unyafuzi.
Unyafuzi.
Naam.
Kisha kuna ugonjwa ambao unaitwa tauni. Wengi tumekuwa tumezoea kuchukulia tu kwamba panya ni panya tu, lakini panya ana madhara makubwa zaidi ya kuweza kuharibu nafaka zako pale nyumbani. Panya hueneza ugonjwa ambao unaitwa tauni ama kipukusa.
Kutokana na wadudu, kuna wadudu ambao kutokana na viroboto vya panya. Kwa wale viroboto wa panya wakiingia ndani ya vyakula ambavyo labda watumia na nini na kadhalika, basi ukila vyakula hivyo ama hata panya huyo akiweza kukuuma, tunasema kwamba panya huuma akivuvia, akikuuma labda uko usingizini na kadhalika, utajikuta unaugua ugonjwa wa tauni, yani plague. Kwa plague ndio tauni. Kisha kuna ukambi, yani measles. Ugonjwa huu pia Waswahili huitwa surua, huitwa surua ama shurua. Ni ugonjwa ambao ni kama homa homa hivi ambao husababisha pele kwenye miili ya watoto, joto linakuwa jingi zaidi, wanakohoa kweli kweli, unaitwa ugonjwa wa nini? Ugonjwa wa ukambi ama ugonjwa wa surua. Wengine pia huita farangi, lakini ugonjwa wa surua ama ukambi wazungu huita measles. Alafu kuna ugonjwa ambao tumesahau sana, watu husema kwamba usipokushika maishani lazima siku moja utapata na hata kama hata nafikiri ni imani.
Ni ukweli lakini dhana hiyo ni ukweli, ni imani tu Wewe tayari ushaugua mababa.
Hii ni dhana tu, ni dhana tu. Bado sijaugua na situmai kuugua.
Aha, aha.
Kwa hivyo ugonjwa huu unaitwa tetekuwanga. Tetekuwanga ama tetemaji. Tetekuwanga ama tetemaji ni ugonjwa, neno moja hilo nimenaambata tetekuwanga, tetemaji ama galagala.
Neno moja ama maneno mawili yale? Neno moja.
Galagala, yani chicken pox. Watu wanasema kwamba kama hujaugua rafiki yangu uko taabani, utakushika ukubwani ama labda kushika hata siku unaenda ukweni na kadhalika, utaibika sana. Lakini hiyo ni imani na dhana tu ambazo hazina msingi kabisa. Tena kuna ugonjwa wa saratani. Ugonjwa wa saratani ambao ni ule ambao huleta seli za ziada kwenye mwili wa binadamu. Saratani hii pia huitwa ugonjwa wa kansa, yani utohozi tu alivyosema kaka hapa, na pia unaitwa ini. Kwa hivyo ini ndio sawa na saratani na ndio sawa na nini? Kansa. Kwamba seli za mwilini huweza kuongezeka na unakuwa na uvimbe ambao sio kawaida na kadhalika. Huu ndio ugonjwa ambao hushika sehemu nyingi sana za uvamia sehemu nyingi sana za mwili, zikiwemo sehemu kama vile kwa mfano unaambiwa kuna kansa ya damu, kuna kansa ya mapafu, kuna kansa ya ngozi ambayo husababishwa na simu na kadhalika. Kuna kansa nyingi sana. Ndio ugonjwa ambao umekuwa ukitisha walimwengu sana, huo pamoja na ukimwi, lakini sasa tena corona imekuja kuziweka kando kidogo. Kisha kuna ugonjwa wa kifaduro, whooping cough. Kifaduro ni ugonjwa ambao mgonjwa huweza kukohoa sana kikohozi sugu, akitoa sauti kama ya filimbi, na unapomzidia zaidi ataweza hata kuweza kutema mate ambayo ama kikohozi ambacho kiko na nini, damu damu ama kiko na ngeo ndani yake. Kwa hivyo ugonjwa huo wa kikohozi sugu huitwa ugonjwa wa nini? Ugonjwa wa kifaduro. Mtu anakohoa mpaka anatoa sauti kama filimbi. Fir, fir, kama anapuliza filimbi. Fikiri kama alikuwa refa mpirani, hahitaji filimbi basi. Yeye mwenyewe tayari ni filimbi. Kisha kuna ugonjwa wa kifafa. Kwa na msamiati fafatika. Katika Kiswahili kufafatika kwa maanisha kuanguka. Kwa hivyo ugonjwa huu wa kifafa huweza kumfafatisha mtu, huweza kumwangusha mtu chini ghafla. Mtu akaweza kuzirai, akaweza kupoteza fahamu, akawa taabani, hajijui kabisa, anakuwa ni kama nusu mfu. Kwa hivyo ugonjwa wa kifafa ni ugonjwa ambao wengine wanasema kwamba unarithiwa, wengine wanasema kwamba unaweza mtu yote tu hata ukubwa na kadhalika. Mimi naamini kisayansi ni kwamba damu, mzunguko wa damu katika mwili wa binadamu hususan ubongoni huwa unaenda ukikatika katika, kisha mtu anaweza kujibwaga chini kwamba anaugua kifafa. Na kifafa hiki kinapowashika watoto wadogo huwa kina jina maalum, jina maalum ambalo huitwa babu, huitwa babu, babu tu kama ile ya grandfather. Kwa hivyo huitwa babu, na pia huitwa dege ama degedege. Kwa hivyo dege ama degedege ni ugonjwa wa kifafa kwa watoto wadogo ambao pia huitwa babu, pia huitwa babu. Kisha kuna ugonjwa mwingine ambao unaitwa homa. Homa kwa hakika ni neno pana zaidi, maana kuna homa ya malaria, homa ya mafua, sasa hivi tumeona kuna homa ya corona, kuna homa ya mkunguru na kadhalika. Homa ni nyingi sana. Na homa ambayo tumezoea sisi wa Afrika ama wa Kenya ni homa ambayo tunaita mafua. Mafua ambayo pia tunaita bombo. Mtu anatoka na kamasi puani na kadhalika, kwa hivyo kamasi pia huitwa bombo. Kwa hivyo hiyo homa ambayo huitwa bombo, hiyo ni homa ya mafua ambayo tumezoea zaidi tangu zamani.
Aha. Na bila shaka yuendelea kuangazia mawili matatu Mwalimu Timothy Omusikoyo Sumba ambaye bila shaka ana tajriba pana kabisa katika masuala ya uandishi, kaandika vitabu kadhaa vya lugha tukufu ya Kiswahili, vile vile kafunza katika shule mbalimbali. Kwa hivyo haiba yake ni ya kiwango cha juu kweli kweli. Kuna bingwa hapa ananiambia, mwalimu, mbona yatazama juu sana? Bila shaka ni ndani ya Mwalimu, ni kana kwamba umekuwa ukitazama ni vile pana naam, bila shaka.
Ni kweli kweli. Nimekuwa nikijitazama.
Kwa hivyo pale kidogo mtazamaji anasema anaona kuna kitu kimekukwamisha pale juu, lakini asante, kazi safi.
Nasikitika. Nashukuru.
Asante John Kabaka ambaye bila shaka ni mwenzetu hapa, msomaji habari na vilevile mwasilishaji wa vipindi mbalimbali, mlezi wa vipaji yule John Kabaka, Mfalme Kabaka, shukran kwa kuweza kutenga muda wako kuweza kutazama. Na usisahau kwamba hisia zako naziruhusu, unaweza ukachangia kuhusiana na kipindi hiki. Nambari ya WhatsApp au arafa ipo pale chini katika runinga yako 0705780844. Natumai unaiona 0705780844. Unaweza ukachangia, ukauliza swali, ukatoa hisia, ukaongezea msamiati wa maradhi. Kama kuna lile ungetamani tukufae, basi sie ni nani tukose kukufaa. Na usisahau sehemu inayofuatia kwako wewe ambaye bila shaka ni mwanafunzi mtahiniwa mwaka huu 2020, mtahiniwa mwaka kesho, au hata mwaka baada ya kesho ama baada ya mwaka kesho. Bila shaka tunaendelea pale pale tulipoachia masuala ya uchambuzi wa hadithi fupi, uchambuzi wa riwaya na fasihi kijumla, vile vile ikiwemo tamthilia. Bila shaka tukiwa sasa hivi tunaendeleza mtiririko wa matukio katika Chozi la Heri. Mwalimu Johnson Onyango tayari ashafika, tutakuwa naye katika sehemu ijayo kuanzia mwendo wa saa 5 hivi hadi mwendo wa saa 6, saa nzima ya kuweza kupitia mtiririko wa matukio. Kwa hivyo usikose basi kuweza kuwa nasi katika sehemu hiyo tukiangazia vitabu teule vinavyotahiniwa. Na mwalimu Omusikoyo, najua tumegusia mengi, tumezungumzia kifafa, umesema ikija kwa watoto basi babu au dege ile.
Naam.
Tumezungumzia surua au ukambi kwa maana ya measles, kwa wale ambao wanafahamu masuala ya measles. Tumezungumzia galagala ama tetemaji au tetekuwanga. Kumbuka ule ugonjwa ambao wasema kila mtu lazima ataugua wakati fulani, basi ndio ule. Kisha tukazungumzia iri au saratani, wengine wataoa basi yawa kansa. Safi tu. Ni baadhi ya aina ya magonjwa ambayo tayari tushaweza kuzungumzia. Naam, gurudumu bado kwako mwalimu.
Nashukuru. Pia kuna ugonjwa ambao tusiupuuze, ugonjwa wa waba. Waba ni kipindupindu. Kwa hivyo ugonjwa wa kipindupindu ambao hutokana na uchafu na kadhalika, hususan uchafu katika vyakula, huitwa waba ama kipindupindu. Na katika muktadha huo huo wa magonjwa ambao hutokana na uchafu, nisisahau kutaja homa ya matumbo.
Naam.
Kwa hivyo homa ya matumbo nao ni typhoid, wengine hutoa wakisema typhoid. Kwa hivyo tofauti ya homa ya matumbo na waba ni kwamba waba mara nyingi huambukizwa kutokana na chakula kichafu. Kisha homa ya matumbo nayo hujikita katika maji machafu. Na katika mazingira yale yale ya maji machafu, nafikiri pia kutembea miguu pekupeku, kutembea miguu ikiwa mitupu, ikiwa uchi bila viatu na kadhalika, kuna uwezekano wa wewe kukanyaga ndani ya maji yaliyo na minyoo, yaliyo na wadudu fulani wa konokono ambao huambukiza ugonjwa unaoitwa kichocho, yani bilharzia, kichocho. Kwa hivyo kichocho utapata umeambukizwa kutokana na maji ambayo yametuama. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kutembea miguu mitupu, miguu ikiwa pekupeku, wengine ukisema kifasihi miguu ikiwa uchi, na utaweza kupata ugonjwa wa kichocho. Vile vile kuna ugonjwa wa pepo punda. Pepo punda neno moja, yani neno ambata. Pepo punda ni ugonjwa ambao unaitwa tetanus. Pepo punda naambiwa kwamba msingi walo punda zamani walikuwa wakipenda kugaragara kwenye mchanga na vumbi na kadhalika, kwa hivyo wakawa wanapata ugonjwa huo na mwisho wakaambukiza binadamu. Sasa binadamu pia siku hizi anapopatwa na kidonda fulani, anapokuwa na jeraha, kisha jeraha hilo liwe liko wazi, halijafunikwa kwa kitambaa ama bendeji, vumbi litaingia ndani, kutu na kadhalika, na atajikuta akiugua ugonjwa ambao unaitwa nini? Unaoitwa pepo punda, yani tetanus. Kisha kuna ugonjwa wa uvimbe mkubwa sana ambao mtu uvimba miguu, miguu ya mtu inavimba kweli kweli na kadhalika. Ugonjwa huu unaitwa ugonjwa wa matende. Ugonjwa wa matende. Ugonjwa wa matende ni ugonjwa wa mtu kuvimba sana miguu yake, miguu unapata inavimba mpaka inatoshana kama mapaja. Kwa hivyo mtu anapokuwa katika hali kama hiyo tunasema kwamba anaugua ugonjwa wa matende, yani elephantiasis, matende. Na pia ikiwa mtu atavimba mashavuni, kisha avimbe kuelekea upande wa shingo na kadhalika, basi mtu huyo tutasema kwamba amevimba nini? Tunasema kwamba anaugua ugonjwa wa matubwitubwi. Anaugua ugonjwa wa matubwitubwi. Matubwitubwi pia huitwa machapwi.
Watu waamini kwamba ulio fulani waamini kwamba mtu akikuwa ugonjwa anazunguka sijui kando ya mtu unaitwa mrembe, anazunguka zunguka kwenye mti huo akiimba mambo fulani fulani mizunguko kadhaa, kisha atajikuta ghafla ameweza kupata nafuu ama apata ahueni ama ahueni. Lakini nafikiri hiyo ni imani tu na dhana ambazo si za kisayansi. Kwa hivyo ugonjwa wa matubwitubwi ni kuvimba kwa mashavu mpaka shingoni. Pia kuna ugonjwa wa malaria kama mnavyojua, ugonjwa wa kawaida tusipuuze wa malaria ambao ulikuja ukafanya watu wakavumbua mambo ya nini, chandarua, yani neti. Ugonjwa wa malaria pia ni homa, aina ya homa, na huambukizwa na mbu jike almaarufu anofilisi. Na mbu hao bado wana hatari kubwa sana, maana waambukizi tu malaria, bali pia huambukiza watu ugonjwa mwingine ambao unaitwa homa ya manjano, yani yellow fever. Wengine husema homa nyongo, homa ya manjano. Na vile vile hata matende, bado nizungumzia matende hapa, pia inaambukizwa na nini? Na mbu. Lakini sasa hapa ni mbu aina ya Culex. Mbu aina ya Culex, huyu ni mbu mkubwa sana nafikiri kuliko ule Anopheles. Pia kuna ugonjwa wa kipwepwe. Wale ambao wanapenda wanakumbatia wanaabudu uchafu, ole wao.
Malaria, neno lenyewe malaria laandikwa na A, na A, malaria.
Laandikwa tuna
Kwa hivyo sio malaria ile ya Kiingereza ile.
laandike na sio malaria ile ya Kiingereza.
Naam. Naam.
Ingawa naona kamusi mara nyingi zinakosea bado, lakini watakuja kulisanifisha baadaye vizuri.
Aha.
Nafaa kwa malaria. Kisha kuna ugonjwa ambao unaitwa kipwepwe, kwamba alikuwa anasema wale ambao wanaabudu uchafu, kama kwa mfano wanaacha nguo zinavaa, mwili unavamiwa na nini? Unavamiwa na vimelea kama vile viroboto na vavamiwa na chawa na kadhalika. Kumbuka kwamba chawa wanaweza kuambukiza ugonjwa pia. Chawa huambukiza ugonjwa ambao huitwa kipwepwe. Kipwepwe si kipupwe. Kipupwe ni msimu wa baridi. Kwa hiyo chawa huambukiza ugonjwa wa kipwepwe. Kipwepwe ni ugonjwa ambao dalili zayo ni mtu kuwa na mabaka mabaka ya manjano, mekundu na meusi kwenye ngozi yake. Sasa kwa mtu anaanza kuwa rangi rangi, ana rangi tofauti nyingi kwenye ngozi yake. Sasa atakuwa na ugonjwa ambao unaitwa kipwepwe kutokana na nini? Kutokana na kimelea, yani parasite, kimelea ambaye huitwa chawa. Pia niruhusu nikuzungumzia kuhusu mitembo. Mitembo sisi tumezoea tu yale machai majacha. Majacha watu wanasema juu ya maka ama nini? Ile mpasuko mpasuko
Kwenye sehemu ya wayo ile, sehemu ya wayo ile.
kwenye wayo. Lakini kumbuka pia mbali na majacha ambayo ni ya kawaida labda kutokana na uchafu na kadhalika, kunaweza kutokea ugonjwa ndani ya majacha hayo. Na kama kutatokea pale ugonjwa sasa, yale majacha yasiwe majacha ya kawaida, yapasuke kupindukia, basi ugonjwa utakuwa unaitwa ugonjwa wa mgonzo ama ugonjwa wa mitembo. Kwa hivyo mitembo ni ugonjwa wa kupasuka maeneo ama sehemu za nyayoni, yani chini ya miguu. Kisha kuna ugonjwa wa kiseyeye. Ugonjwa wa kiseyeye huu ni ugonjwa ambao hushika mtu kwenye mafizi. Kunakuwa na ubovu wa mafizi. Ufizi wa mtu ama ufizi ama sine unaweza kuwa na shida shida, mara za tokwa damu, mara za vimba na kadhalika. Basi mtu anapokuwa na ugonjwa kama huu wa kiseyeye, tunasema kwamba pia ana ugonjwa ambao unaitwa hijabu. Kwa hivyo hijabu ni sawa na kiseyeye.
Kiseyeye.
Kiseyeye huitwa hijabu. Na katika muktadha huu pia kuna uvimbe mwingine ambao wa shingoni ambao huitwa rovu, Lakini hapa nimekuwa kwenye kiseyeye nikimaanisha ugonjwa ambao ni uvimbe wa nini? Uvimbe wa ufizi na kadhalika. Pia kuna ugonjwa mwingine ambao mtu anaanza kuwa na upofu giza. Yaani kama kuna giza usiku, kama kuna giza totoro, unajikuta huoni kabisa. Unakuwa kama kipofu kwa muda. Lakini wakati kuna pambazuka, unapata kwamba unaona tu vizuri. Kwa hivyo ugonjwa ambao ni wa mtu kutoona vizuri wakati fulani ambapo kuna giza ama kuna chumba ambacho hakina mwangaza wa kutosha, ugonjwa huo unaitwa ugonjwa wa kiwe. Kiwe. Kwa hivyo kiwe pia unaitwa upofu giza. Upofu tu wakati wa giza peke yake, lakini si upofu wa kijumla saa zote. Kwa hivyo upofu giza pia unaitwa nini? Kiwe. Na kuna ugonjwa wa kilumwe. Kilumwe nayo ni ugonjwa ambao mtu anapata uvimbe chini ya sehemu za matiti yake. Matiti pia huitwa tombo ama maziwa. Kwa hivyo unapata sehemu za chini za maziwa ya mtu kuna uvimbe pale, anaumwa, unapata labda titi moja ni kubwa kuliko jingine. Huyo mtu akuwa tabani, utasema kwamba anaugua ugonjwa wa kilumwe.
Kilumwe.
Kilumwe. Kisha kuna ugonjwa wa kikope. Kikope kutokana na neno kope. Unajua kope sehemu za juu za machoni. Kwa hivyo ugonjwa wa kikope nao unafanya macho ya mtu yanavimba. Fanya macho ya mtu yanaweza kuvimba, macho yanatoka toka machozi kila wakati, anakaa ni kama anataka kulia na kumbe sio kulia. Kwa hivyo mtu anapokuwa katika hali hiyo, tunasema kwamba anaugua ugonjwa wa kikope. Kisha kuna afkani. Wengi wetu tumezoea kwamba afkani ni mtu akili punguani, mwenda wazimu, ni mweu. La hasha, si hilo pekee. Hilo neno ni kitabu ambalo lina maana nyingine pana kuliko hapo. Kwa hivyo afkani pia ni ugonjwa wa moyo.
Afkani.
Sote afkani.
Sote tutafahamu fika kwamba magonjwa ama maradhi ya moyo ni mengi sana, ni mengi kweli kweli kama sisi wenyewe tulivyo walimwengu. Lakini ugonjwa ambao hususan unajulikana sana katika magonjwa yale mengine ya moyo ni ugonjwa ambao unaitwa afkani. Kwa hivyo afkani ni ugonjwa wa nini? Ugonjwa wa moyo. Na kuna ngiri. Ngiri mbali na kuwa mnyama, yani wazo, pia ngiri ni aina ya ugonjwa. Na wengine husema mishipa ya ngiri. Ni kwa sababu ugonjwa huu unakaza mishipa ya mtu, haswa kule chini ya kitovu, unapata kitovu kimekubana mpaka hata ukitaka kusimama unashindwa. Vitu unatembea kama umejikunyata. Kwa hivyo unaitwa ugonjwa wa nini? Ugonjwa wa ngiri, ama ukipenda mishipa ya ngiri. Na ngiri, ugonjwa huu wa ngiri pia unakumbusha ugonjwa wa kiharusi. Wengi husema stroke. Kwa hivyo kiharusi ni ugonjwa wa ule mnaita stroke. Huo unaweza kulemaza, unaweza kumpooza mtu sehemu fulani ya mwili. Unaweza chukua labda sehemu moja ya kushoto ikulemaza kutokea juu mpaka chini, ama sehemu ya kulia ikulemaza kutokea chini mpaka juu. Pata mtu damu imemganda, hawezi kufanya shughuli za kawaida, ni kama sehemu hiyo imekufa ganzi, kwamba hana hisi kama alivyokuwa awali. Kwa hivyo unaitwa ugonjwa wa nini? Unaitwa ugonjwa ambao nimekutajia. Na pia kuna kikundu. Kikundu ashakumu sema tusi, pia unaitwa puri, ama puru. Na huu ni ugonjwa ambao umeshika mtu katika tupi ya nyuma na unamfanya kuhisi uchungu sana, hasa anapoenda haja kubwa na kadhalika, na mwishowe anapata uvimbe na hata ikafika mahali akashindwa kwenda msalani. Kwa hivyo ugonjwa huu unaitwa puru na pia huitwa ugonjwa wa kikundu. Pia ni tofautishe kidogo kuhusu ugonjwa wa chiriwa na chirwa. Chiriwa na chirwa. Kwamba chiriwa, wengine watu husema chira, na wenzetu wa kule sehemu za Nyanza husema chira, na wenzetu wa kule sehemu za magharibi husema ishira. Kwa hivyo chiriwa ni ule ugonjwa ambao unaaminiwa kwamba mtoto ambaye hakuwekewa miko fulani. Kwa mfano mimi baba nimeenda kutembea tembea vibaya na kule wanawake wengine kule nje, kija nije nyumbani kwangu nimshike mtoto mchanga, inaaminika kwamba atakuja kupata ugonjwa fulani, akaanza kukonda na kukondeana, akagufuka kweli kweli, hata mwisho akaweza kuaga dunia. Kwa hivyo utasema kwamba imemletea ugonjwa wa chiriwa. Lakini chirwa nao ni kisawe cha kwashoko. Chirwa ni kisawe cha kwashoko. Kwa hivyo kuna tofauti ya chirwa na chiriwa. Chirwa ni kisawe cha kwashoko na chiriwa ni ile tunasema ugonjwa wa mtu ambaye kuwekewa nini? Miiko. Katika mambo ya miiko, nilikuwa pale pale upande wa miiko, pia kuna ugonjwa wa zinaa ambao unaitwa tego. Tego pia ni ugonjwa wa zinaa ambao unaaminika kwamba watu ambao hutembea vibaya, kwamba ukitembea na mke wa mwenzako, nafikiri unaelewa namaanisha ni kifasihi, ukitembea na mke wa mwenzako vibaya, basi utaweza kupata ugonjwa wa tego. Utapata ugonjwa wa tego. Na pia kuna magonjwa mengine ya zinaa ambayo ni nini, kisonono, na pia kuna kaswende. Tofauti ya kisonono na kaswende ni kwamba kisonono hushika tupi ya mbele na kuweza kusababisha usaha. Mtu anatoka na usaha, afika mahali ataanza kukatika katika sehemu ya ume na sehemu ya zakari na kadhalika. Kwa hivyo ni ugonjwa hatari ambao unafanya mtu atoke usaha sehemu za siri, sehemu za mbele, tupi ya mbele, na asipotibiwa upesi, basi hata mwishowe anaweza kujikuta akiwa mgumba, ama kama ni mwanamke ataweza kuwa tasa, ashindwe kuzaa katika maisha yake. Na katika magonjwa haya nimesema kaswende pia ambayo huitwa pia pangusa ama sekeneko. Hiyo kaswende nao pia umeshika mtu katika tupia mbele na uchukua muda mrefu kidogo. Uja vitu kama uvimbe uvimbe, upele upele, kisha unapotea. Unakuja uvimbe fulani fulani unajificha. Kisha ikiwa mtu atachukua tahadhari ajitibu kwamba huu ni ilikuwa labda ni pele za kawaida, baada ya muda mrefu utaweza kuingia kwenye akili na ndipo utapata kwamba mtu amerukwa akili, si kurukwa kichwa. Utapata mtu amerukwa akili ama amekuwa mwehu, mtu amewehuka, yani amekuwa wazimu kwa sababu ya ugonjwa wa zinaa ambao kutibiwa kwa muda mrefu, hususan kaswende, na ukaweza kumwathiri kama tu vile ugonjwa wa ukimwi unavyomwathiri mtu katika dakika za mwisho mwisho.
Naam, mambo mazuri. Sijui tuna la ziada, muda umeyoyoma kweli kweli.
Oh, nashukuru. Nafikiri la ziada alipo, ila napenda tu kuwahimiza Wakenya wenzangu popote walipo kwamba watahadhari kabla ya athari. Waswahili husema kwamba kinga ni bora kuliko tiba. Karantini, serikali inaposema karantini si kwamba inakulazimisha tu, bali inataka inajali maisha yako, inajali afya yako. Kwa hivyo ni vyema kutii amri ya serikali ya kutotoka nje hasa nyakati za usiku, kutosafiri kwenye gari ambalo limejaa abiria na kadhalika, ili tuweze kuwa salama salimini.
Bila shaka tuweze tukahitimisha yote. Yapo maradhi na maradhi, aina na aina, mtazamaji, na ndio maana umeona kuna masuala kadhaa hatujaweza kugusia. Sijui kama pana jina la moja kwa moja kwa maradhi yanayohusu figo.
Figo bado sijasikia.
Lakini umenikumbusha Selimundu, si Dalimundu kama jina lako asikitika, kuna Selimundu ambaye anajua kwamba ni sickle cell.
Selimundu.
Selimundu. Selimundu ni sickle cell anemia. Naitwa Selimundu.
Selimundu.
Hilo la figo silijui, si kwamba alipo, mimi silijui.
Naam.
Lakini ukijua hujui.
Hujalijua bado. Naam. Na kitu kizuri ni kwamba ustaarabu ni kukubali.
Kweli.
Kama hujajua unasema hilo sijajua. Japo pana ugonjwa ule wa figo. Nimeliuliza hilo kwa sababu nakumbuka tumekuwa tukiadhimisha masuala ya figo takriban majuma kadhaa iliyopita. Kwa hivyo labda ni ugonjwa ambao wewe pale ulipo nikupatie kazi ya ziada, nenda ukatafute jina la ugonjwa wa figo, na kama kuna mwalimu ama mtazamaji ambaye anaufahamu basi usisite kuweza kuwasiliana nasi. Vile vile pana shinikizo la damu,
Naam, pia huko mzongo.
mzongo
Mzongo pia upo.
Shinikizo la damu lile bila shaka.
Shinikizo la damu ya mzongo pia upo. Na pia umenikumbusha kalabu. Kalabu pia ni kichaa cha mbwa. Hiyo kichaa cha mbwa, mbwa ana kichaa lakini akikuma wewe unapata kichaa hicho, basi pia utaweuka pia.
Waitwaje ule?
Unaitwa kalabu.
Kalab.
Kalabu.
Yanikumbusha pia masuala mengine ambayo yanahusiana na maradhi, swala la msongo wa mawazo, pana depression, pana neno limenitoka, niliona sehemu fulani neno ambalo nimeona nikana kwamba linatumia kumaanisha depression.
Oh, nimezoea jakamoyo na kadhalika.
Niki Jakamoyo kumaanisha depression, alafu msongo wa mawazo stress ile.
Depression. Hiyo stress.
Kwa hivyo ni masuala ambayo bila shaka wewe pale ulipo na wajibu wa kuweza kuwajibika zaidi, kuweza kuchungulia zaidi. Naona kaka Fred, mwalimu Deco Academy, mmoja wa walimu mabingwa ambao bila shaka mchango wao siku zote tuwaonea fahari kubwa katika kipindi hiki cha Dawati la Lugha. Sema vile vile yotazama. Asante kaka Fred kwa kuweza kufuatilia siku zote, basi utazamaji wako na uheshimu sana. Asante.
Usisahau boli sukari.
Kwa maana ya
Boli sukari hiyo ugonjwa wa sukari kupanda juu ama kushuka chini.
waitwaje?
Boli sukari ama kisukari.
Kisukari. Aha.
Kisukari.
Niliona juzi msomaji habari akikanganyika juzi akichanganyikiwa kati ya kisukari na kiharusi, japo kiharusi kwa maana ya stroke, alafu kisukari au umesema buli sukari.
Oh, stroke. Kisukari ama boli sukari, sukari inapanda juu ama inashuka chini.
Aha. Aha, kwa maana ya bila shaka diabetes. Ni baadhi tu ya maradhi ambayo ukiona jingine likija yamaanisha kwamba yapo mengi kabisa.
Naam.
Jukumu ni kwako wewe pale ulipo kuweza kuchakura chakura vile vile kujiweka sawa, ili uweze kumakinika zaidi. Asante, nimekuona Daniel Wanyama, mmoja wa wapenzi wa lugha ya Kiswahili, mwandishi chipukizi, ameshiriki katika vipindi hivi mara kadhaa, asema vile vile afuatilia. Asante Faith Masita pamoja na familia vile vile, asante kutazama tokea maeneo ya kule Ndalu Tongaren, wasalimu mabingwa upande ule, kwa kuweza kuwa nasi. Jaribu kutafuta kundi la dawati la lugha niweze kuona kama yupo labda mmoja mwinjilisti, yaitwa mwinjilisti Okwale ama ni Okwalo, asema nitazama. Bi Pauline kutoka Nambacha, bila shaka kule Navakholo Kakamega, mmoja vile vile walimu ambao wanashiriki katika vipindi vyetu. Asante vile vile kwa kuweza kufuatilia. Nitakuwa napitia hisia zako pale baadaye. Kwa hivyo iwapo una hisia, una pongezi, una swali, una maoni, endelea kuchangia. Bila shaka dawati la lugha kipo kwa faida yako.
Mambo bado haja ndugu yangu, samahani kwa kumalizia, kuna pneumonia.
Naam.
Pneumonia ambayo pia inaitwa mkamba ama kichomi, kwamba baridi ikishaingia kwenye mafua ya binadamu ama mtu, basi atajikuta ana shida nyingi sana na ataweza kulemewa zaidi kwenye kifua chake, inaitwa ugonjwa wa pneumonia ama mkamba.
Naam.
Na pia kuna ugonjwa mwingine ambao pia una shida ya kupumua, unaitwa ugonjwa wa pumu, yani asthma.
Naam, nilikuwa nije pale. Aha, naam.
Pumu. Kwa hivyo pia kuna pumu ambayo watu husema asthma, pia ni ugonjwa ambao lazima tuzungumzie.
Pumu. Aha. Umezungumzia pumu au ugonjwa wa asthma, inanikumbusha ulcers.
Naam. Ni kweli.
Vidonda vya tumbo?
Vidonda vya tumbo, alsa hapa kwenye kamusi unaona tu maandika alsa. Lakini kuna jina ambalo nilikuwa niliona mahali fulani, wametumia tu alsa, lakini kuna mahali walikuwa wameandika jina hasa.
Umetumia ulcer tu eh? Aha. Kwa hivyo vidonda vya tumbo, ulcer, jaribu kwa maana ya bila shaka kurejelea neno hilo ama kurejelea ugonjwa ule.
Angalia hapo wameandika tu alsa. Umetoa tu.
Sijaliona ulcer hapa. Silioni ulcer, hamna.
Hamna hata.
Hamna kabisa, labda kama pana katika toleo jipya la kamusi hii ambayo bila shaka ipo upande ule wa pili tutakuwa naangalia.
Magonjwa mengine kama ukoma, nini, kifua kikuu. Magonjwa ni mengi.
Magonjwa mengi, kifua kikuu TB, aha, ukoma,
Magonjwa mengi sana. TB, kifua kikuu. Ukoma na ule ugonjwa ambao mtu katika viungo vya mwili, tumesikia mara nyingi kwenye Biblia, katika watu katika viungo vya mwili na hata Ngozi za katika na hata mtu anashindwa kule kutembea. Huo ndio ugonjwa ambao wakati huo watu walikuwa wanafanywa karantini. Watu wanajitenga na mgonjwa, mgonjwa anaficha kule msituni, watu wanakaa naye mbali asije kuambukiza.
Leprosy ile?
Leprosy. Siku hizi kuna tiba, siku hizi ya tibiwa na mtu hapaswi kutengwa.
Leprosy. Aha. Aha.
Hata corona inapoendelea, rafiki yangu, watu hawapaswi kutengwa.
Aha.
Ule unyanyapaa ambao unajitokeza wapaswi kuwepo zaidi. Ni kutadhari tu kukaa mbali mbali, lakini si kwamba umkimbie mwenzako. La hasha. Tuwe na unyanyapaa.
Mtazamaji, shukran. Mengi zaidi tutakuwa tunaangazia kadri tunavyozidi kusonga mbele zaidi, na tutakuwa tunajizatiti kadri tuwezavyo katika vipindi vyetu, kuanza na angalau msamiati mmoja au misamiati miwili kuweza kukufaidi wewe pale ulipo. Asante bingwa, asante mwalimu Timothy Omusikoyo Sumba, mmoja wa waandishi wanaofanya vema tu vitabu vingi kwelikweli, hasa zaidi vya watoto, kafanya mengi kwelikweli mwalimu.
Nashukuru sana.
Asante kutenga muda wako kuweza kuwa nasi. Endelea kutazama. Mimi naitwa Dalmus Sakali. Kiswahili kitukuzwe, Kiswahili kikuzwe, na bila shaka tufanye hivyo kwa kutia juhudi. Endelea kutazama.